TikTokers about anything.
Hii ni nyumba yangu. Hao watoto mwende muwaone na huko.
That is your house.
Not in my house.
Rachel, unasahau. Umesahau hiyo si nyumba yako? Hiyo ni nyumba yako.
Hii ni nyumba yangu. This is my house. If you want those kids, chukueni hao watoto, chukueni Otuoma awaone na huko.
That is your fucking house.
Not in my house.
Yes.
Thank you very much.
Period. Na nilishakwambia anybody mwenye anakuletea, don't even let anybody mwenye anakuletea story ya mtoto afike.
Not in my house. Come beat me. Come beat me in my house.
Akitaki kuja kwa mlango yako, piga mtu na mwiko.
Unachukua Otuoma na watoto wake waende waonane Utawala Gardens.
Proper.
Sawa.
Mkimaliza mnamrudisha kwangu.
Rachel, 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 imeisha.
Naenda namchukua namleta
So
Kama Uhuru Garden, kama
kwangu.
what I will say,
Not in
Uhuru Garden
Dana kidogo,
my house. I've said it very
wa Kenyatta.
Dana kidogo, Dana kidogo.
clear. No.
Anaweza kufanya ukabeba punda kwa mgongo. It's Rachel Otuoma, Otuoma, baby mamas wa Otuoma versus Kenyans TikTokers. We, mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache. Guys, wenye mnajua story ya Otuoma, Otuoma amekuwa pale, he have been sick for years now, na amekuwa mgonjwa such that hata kutembea ni shida. Watu wenye tumekuwa pale tunawafuatilia, tunafuatilia the Otuoma, tunajua story yao. Otuoma amekuwa sick for about 4 to 5 years hapo, na watu wengi sana wanamjua cause Rachel alikuja kwa mtandao na akaomba usaidizi. Otuoma alikuwa mchezaji wa mpira maarufu hapa nchini, so kutoka kwa ule umaarufu tena kukuja kugonjeka, so watu walimshikilia sana until today. Watu wamekuwa pale wamewashikilia watu wengi sana, a lot of people have shown them love, okay, but kuna watu wengine pia wamekuwa wakiwapiga vita mbaya sana, especially wamekuwa wakipiga Rachel Otuoma. Watu wengi hawampendi, wanasema ako na kiburi, wanasema anaringa, wanasema anavaa vizuri, anatengeneza nywele vizuri, ilhali bwanake ni mgonjwa. Sijui kama watu wanakuanga wanataka Rachel akae ni kama mtu anaoboreza. And this situation it's not for one year, not for 2 year. Hii ni situation yenye Otuoma amekuwa nayo. So juzi tu after all this while, mababy mamas wa Otuoma walijitokeza na wakasema kuwa sisi, mmoja ndio alijitokeza akasema ako na mtoto, alafu pia ikasemekana kulikuwa na mwingine alikuwa na mapacha wawili. Kwa hivyo Otuoma ako na watoto wangapi? Watatu. Ilhali Rachel aliulizwa, alikuwa anafanyiwa interview, akaulizwa ama wako na watoto, akasema hawana watoto. Lakini watu wakamblame Rachel, wakasema kuwa Rachel alifanya vibaya kusema hawana watoto. Angesema mi sina mtoto but Otuoma ako na watoto na ako na baby mamas wengine wenye walizaa na wao. Kwa hivyo watu walisema Rachel hakufanya vizuri hata kidogo. So vyenye hii situation yote ilikuja, watu walikuja kujua, watu wengi sana walimchukulia Rachel kama ni mnafiki, mtu mwenye anajipenda, mtu mwenye amekaa pale anapenda yeye achangiwe tu peke yake, akule na akunywe, avae vizuri, aishi maisha ya juu, lakini hakumbuki kuwa Otuoma ako na watoto, watoto wenye wangekuwa maybe wanasaidika na ile msaada yenye watu wamekuwa wakimpatia. Au ni watu wengi waliona hivyo, watu wengi wakamuattack sana, wakamtukana sana. But for me, mi nilistand with Rachel cause unajua the moment Rachel ako nini, ako pale ana struggle na Otuoma, hakuna mtu anakuanga au mababy mamas hawakuangi pale, na wao pia wanafaa wa understand kuwa Otuoma ni mgonjwa and at the moment he can't provide. Unaona, Rachel ako pale anaangalia Otuoma ni kama mtoto wake. Saa hizi Otuoma anakuanga ni kama okay, ni bwanake, lakini on the other hand ni kama mtoto cause anafanyiwa kila kitu ha? Anapewa chakula, chakula anatengenezewa kama chakula za mtoto, si ati ni zile chakula tupike tukule sisi wote. Chakula yake inakuanga special diet, unaona. Aya, kama ni choo lazima achukuliwe apelekwe. Mnaona Otuoma akienda kila mahali lazima aende na wheelchair. Maybe kwa watu wenye wanauliza anakuanga na ugonjwa gani, nasikianga Rachel anasemanga ni ugonjwa inaitwa motor neuron, ni ile ugonjwa ya kukufa viungo za mwili na pia akili, cause haezi ongea, hata nini utasikia tu, anasema hivyo but huwezi, haezi tamka yani usikie, lakini Rachel yeye huwa anasikia cause amekaa na yeye for years, amekaa na yeye akiwa hivyo, kwa hivyo huwa ana understand kitu yenye Otuoma anataka. So watu wamemwattack sana, na kuna hii video I hope mmesikia, watu wakimwambia kuwa Otuoma, kuna watu walisema Otuoma aachwe, aende aone watoto wake ama apate time na watoto wake. For me nilisupport that.
For me nilisupport cause nilifeel kuwa Otuoma maybe juu ya hii ugonjwa, Mungu yuko, Mungu yuko na huwa anaona. Maybe Otuoma venye alitelekeza hao watoto, Mungu alikasirika na maybe wale wamama wakalilia Mungu, cause unasikia kulikuwa mpaka na mapacha. Guys, mtu kukuachia mapacha wawili, it's not a joke, na kwenda kuwa mwanamke mwingine, it's not a joke. Ah? So unajua kuna ile machozi. For me nilikuwa na feel maybe ni ile machozi ya wazazi ndio amejipata kwa shida hivyo. So mimi pia mimi watu wengine wakiomba Otuoma apate kupata nafasi ya kuongea na watoto wake, pia mimi nilikuwa mmoja wao. I support that. But Rachel ameombwa wale watoto waende kwake waone baba yao, but Rachel amesema hapana, hii ni nyumba yangu, kama mnataka kuonana na Otuoma mwende na huko nje. Guys, I don't know, sijui maoni yako ni gani, lakini for me I feel it's right for the security of Rachel, na pia I feel it's good Rachel asikuje kubebeshwa mizigo mingine. Guys, taking care of a sick person, Caregiving, kupatia that care mtu mgonjwa na si mtoto. Let me tell you, kama ni mtoto ati unajua huyu ni mtoto mwenye utakaa naye mwaka mmoja, miaka 2, alafu atakuwa amekuwa mkubwa, uanze kumtuma, we kuja hapa, we fanya hivi, we osha vyombo, we fanya hivi. You know it's something else, because unajua hata ukifanya ile kazi, unajua after maybe 2 years or 3 years huyu ni mtu mwenye ataanza kujitegemea. Lakini sasa angalia mtu kama Rachel. Rachel amekuwa pale, hajui bwanake atapona ata nini lini. Niambieni kutoka like for those 5 years, mtoto mwenye alizaliwa na Otuoma akagojeka, saizi huo mtoto si unaweza mtuma? Saizi huo mtoto si anaenda shule vizuri sana, ha? So Rachel amefanya kazi ngumu sana, and I would not like to see someone else akiekelea huu mwanamke mizigo ingine, cause yani kazi amefanya na bado safari bado. And I always love venye huwa anasema, mimi hata munipige vita gani, mimi sitawahi acha Otuoma. Hata munipige vita gani, it's for better for worse. Tena kuna wao watu wenye wamejitokeza wakasema kuwa Rachel huwa anaenda asubuhi, anatokanga asubuhi, anatokanga usiku, anarudi asubuhi. Remember nani Rachel saizi mahali amekuwa, she's an influencer. Ni mtu mwenye ako na followers wengi, ni mtu mwenye saizi shughuli si ati akae tu hapo, wanahitaji wakule, wanahitaji wakunywe. Hii michango yenye mnampatia pale TikTok, mnampatia alafu mnakuja kumtukana. Lazima pia yeye ajitume, aende atafute pesa ndio wakule na wakunywe. Na let me tell you guys, watu wenye wanasema Rachel Otuoma huwa anaachia nini mfanyikazi ama msichana wa nyumba, remember Rachel analipanga huo msichana ndio at least akuwe anawasaidia pale nyumbani. Kuwasaidia ni nini? Kazi kama hiyo, Anakaa pale na yeye, naye Rachel anaenda kutafuta, kwa sababu hamwezi kaa hapo kila wakati, eh? Guys, hata mimi niwahi acha mtoto wangu namwachia daycare, Namwachia mtu. It always happen cause si kila mahali utaweza kuambatana na mtu mwenye hakuna kitu anaweza jifanyia. Remember Rachel, she have a life to live. Hata kama Otuoma yuko, ako na maisha yake, ako na life yake, Lazima aende hata kama si kutafuta. Kuna mambo mingi sana ha? Kwa hii life la si lazima aambatane na mtu, Hata yeye ako na maisha yake. Watu wenye sijui wanasema ati Rachel anaendanga kulala huko, yani akili zenu tu. Wakenya kwanza, Wakenya wamekuwa wajinga sana siku hizi. Namba kubwa ya Wakenya wamekuwa wajinga sana. Yani mkishaona mtu hivi na mtu mwingine wamepiga picha, oh they are dating. Ukishaona mtu anacheka na mtu mwingine, oh they are dating. Ukishaona mtu ameenda mahali, oh sijui ameenda kujiuza, ameenda kufanya nini. It's very wrong. Watu wako na mambo mingi wanafikiria kwa kichwa, Wewe uko tu pale unafikiria tu mambo ya ujinga, usherati. Watu wako na mambo mingi sana yani people are trying to build their self. Guys, na hii uchumi yote saizi watu wanafikiria mambo ya pesa. Wewe uko tu pale unafikiria mambo yenye hakuna, Ati watu wengine nasikia ati wanafaitia ati yeye hiyo nyumba ni sisi tulijenga. Okay, ni nyinyi mlijenga, but nyumba ni ya Otuoma. Hata kama mlijenga ni muende mkikaukanga. Mnasonga tu cause hiyo nyumba ni ya nani? Ni ya Rachel and Otuoma. And guys, huu mwanamke tafadhalini, kwanza especially wanawake, mahali mwanamke anafanya vizuri, we don't appreciate. Sisi kazi yetu ni vita, yani tunapigana tunapigana vita, of which it's very wrong. Midomo midomo kila wakati, na watu wengine pia wanatafuta majina. Utatafuta hiyo jina na hakuna mahali itakupeleka. Jua usiende kubishana na mtu, unaweza jiletea laana.
Usiende kubishana na mtu mwenye unaweza jiletea laana. Watu wengine nasemanga, ukiona mtu ako kwa maisha yako ama ukiona mtu ako pale, anaweza akakuletea baraka ama anaweza kukuletea curse. Mm? Ukikaa tu pale tunaongelelea Rachel, you know behind the scene. Guys, mnaonanga tu pale akifanya TikTok, lakini hamjui Rachel aliamka aje, ameamka akaangalia Otuoma yuko aje, afya yake iko aje. Kutoka hapo ndio huwa amemchukua, amempeleka bathroom, amemuosha, kama anamvalisha pampa ama anamtengeneza aje, hamjui. Ile kazi anashidanga kumpanguza, naona mate inatoka tu kwa mdomo kumpanguza. You don't see that. Kazi tu ni kuona vyenye amevaa na vyenye she's looking good. Guys, mkiangalia Rachel Otuoma, even those time Otuoma alikuwa sawa. Yani Rachel alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anatengeneza nywele, alikuwa na life poa. Mbona saa hizi mkuje kumuattack kwa mtandao? It's very very long. Wanawake, acheni tupendane. Let's always support each other. Hakuna mahali tutaenda na hii ujinga ya matusi, ujinga ya kuletana chini, hakuna mahali tunaweza enda. Yeah, so guys, it's very very long. And for me, naombea Otuoma, Mungu amponye, namwombea Rachel, may she have peace, Mungu akuwe pamoja naye. Yeah, Mungu apatane na mahitaji yake yote, because that girl, I do respect her. Mimi nawaachia hapo, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye, much love.